Yesu alifanya kazi kwa miaka 3. Alianza kazi na miaka 30, akafanya kazi kwa miaka 3, akaleta impact kubwa duniani na mapinduzi makubwa duniani na mbinguni na kuzimu. Jina lake ni Yesu. Yeye alifanya only 3 years, ni ndani tu ya miaka 3. Lakini uumbaji wa mbingu na nchi na dunia na vitu vyote vinavyoonekana, huyo ni Mungu na wala sio mwanadamu. Huyo ni Mungu peke yake. Alifanya kazi ndani ya siku 6, only 6 days, siku 6 peke yake. Na alikuwa anafanya kwa malengo. Siku ya kwanza, siku ya pili. Alijua siku 6 lazima nimalize kazi ya uumbaji, na siku ya 7 akapumzika. Tangu mwanzo Mungu hakufanya kazi kwamba leo nasikia mgongo unaniuma, leo sitaenda, leo ni chura wanaumbwa, leo acha, ngoja nilalale kidogo. Hakuwa kitu kama hicho. Alikwenda kwa time, only 6 days, ukatoka mtu beautiful like you. Are we together? Mama anapochukua mimba ana time frame. Mtu hazaliwi kwa sababu tu nina mimba atazaliwa tu hata na miezi 2, atazaliwa na miezi 15, atatoka mtoto anakucha. Ni miezi 9, time frame, miezi 9. Asipotoka tunakuongezea uchungu. Asiposikia uchungu huyo mtoto ili atoke huko tumboni, tunapasua. Lazima atoke, kwa sababu kila mtu ili abadilishe anwani amefungwa ndani ya muda. Kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, alafu angempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Mwambie jirani yako usidharau muda. Unajua kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika, changes. Hakuna mabadiliko ndani yako. Kwa sababu kuna wengine ambao huwezi kutembea kama mtu ambaye ana mwanamimba. Anatembea tu na mwanamimba. Yaani una mimba ambayo haujifungui. Never. Haiwezi kutokea. Ni lazima ufike mahali ujue ya kwamba muda pamoja na kazi vinakwenda sambamba. Miaka 3 Yesu aliligeuza dunia kabisa. Na tunazungumzia na mpaka leo tunaadhimisha Pasaka. Ni kazi ya miaka 3, only 3 years. Lakini Yusufu alifanya kazi miaka 7 akailisha dunia. Na alikuwa akiamka asubuhi anasema leo ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, imebaki miaka 2. Leo ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, imebaki mwaka mmoja. Leo ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, imebaki miezi 2. Leo mwisho njaa ikaja. Lakini ilipokuja alikuta ameshakamilisha. Pengine kesho nitaongea kwamba ujue ya kwamba ng'ombe 7 waliokonda na miaka ya mateso ipo. Ipo. Maisha ya mwanadamu yana changamoto nyingi. Lakini una mambo gani ambayo umeyafanya na una muda upi? Kwa lazima utenge muda wako from today. Uwe na diary yako ya muda, ya kazi na muda. Ambie Mungu, ndani ya miaka 3 nataka baada ya hapa nirudi. Nataka baada ya miaka 3 nifanye hiki. Na baada ya hiki nifanye hiki. Lakini haiwezekani ukawa na muda kuanzia Januari mpaka Disemba na kwako hakuna kuchelewa. No hurry in Africa. Never. Hakuna kuchelewa. Unaenda mahali watu wanazungumza masaa. Lakini no hurry in Africa. No. Lazima uangalie jua, angalia kazi uliofanya, alafu angalia kazi iliyoko mbele yako. Angalia kazi uliofanya, angalia kazi iliyoko mbele yako, liangalie jua.